Usihuzunike katika maisha haya kwamba umemkosea Allah au umefanya nini, sijui itakuwaje, umefanya nini, kwa sababu Allah anasamehe madhambi yote. La tahzan, usihuzunike, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Ukilijua hili, la tahzan. Pale Allah aliposema qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, enye waja wangu mliochuma makosa kwa nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kwa neema za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Iko wapi huzni tena? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe madhambi yote. La tahzan. Pia ukijua Allah subhanahu wa ta'ala sema innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni mwenye kusamehe mwenye huruma kubwa. La tahzan. Wa yaqulu sallallahu alayhi wasallam, na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam fima sahha anhu, katika ambayo ni sahihi yaliyopokewa kwake. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah katika hadithi al-Qudsi, ya ibna Adam, e mwanadamu, innaka ma da'autani wa rajautani, hakika wewe hukuniomba mimi na ukanitaraji, illa ghafartu laka, isipokuwa mimi nakusamehe. La tahzan, wahuzunika nini wakati Allah anasamehe madhambi? La tahzan, ghafartu laka, mimi ningeweza kukusamehe, ala ma kana minka, yale uliokuwa nayo, wala ubali, wala sijali. Ya ibna Adam, e mwanadamu, lau balaghat dhunubuka, lau kama yangefika madhambi yako, anana samaa, katikati ya mbingu kwa ukubwa wa madhambi, lau balaghat dhunubuka anana samaa, yangefika madhambi yako yakafika juu, kisha fastaghfartani, ukaniomba mimi maghfira, ghafartu laka wala ubali, ningekusamehe wala sijali. Ya ibna Adam la tahzan, usihuzunike. Lau ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfira. E mwanadamu, ungekuja mimi na ujazo wa ardhi ni madhambi, la tahzan, yote ningekusamehe, nikawa nimekusamehe madhambi yako. Kuna nini tena wahuzunika?